Asante. Kwa majina naitwa Tumaini Peter Nyamhokya, ni rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania. Leo kama mlivyoona, tumefanya ufunguzi wa mkutano wa Baraza Kuu la Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Afrika. Katika bara letu la Afrika, hili ndio shirikisho, ndio chombo chetu kikubwa cha kimaamuzi na kisera kinachowakilisha wafanyakazi wote wa bara la Afrika. Na leo tumefurahi kumpata mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye amefanya shughuli ya ufunguzi wa shughuli hii ya wafanyakazi Afrika. Mkutano huu umetanguliwa na shughuli mbalimbali na hasa mawasilisho mbalimbali ya kimafunzo, ya kielimu ambayo yanafanywa kwa siku mbili, na yenyewe yanategemeana na ajenda katika nchi waliofikia, na ajenda nyingine huwa wanakuja nazo kwa ajili ya kukumbushana majukumu mbalimbali yanayohusiana na vyama vya wafanyakazi. Kwa nchi yetu tumepata bahati ya kwanza kupata ufadhili wa wenzetu taasisi za serikali za ambazo pia zinamilikiwa na wafanyakazi, shirika la hifadhi ya jamii la NSSF, PSSSF na Benki ya Azania. Kama mnavyofahamu, Benki ya Azania inamilikiwa na hii mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana NSSF, PSSSF na ile Workers Compensation Fund pamoja na NHIF. Yote hayo yanahusu wafanyakazi. Ndio maana nao wamejitoa kwenye kufadhili, lakini pia na kwenye kutoa mada za jinsi ambavyo masuala ya pensheni yanafanyika hapa nchini kwa sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini pia wenzetu wa bank wamejaribu kuwafungua macho wenzetu ambao kwenye nchi zao mfumo mzima wa pensheni unasumbua. Ziko baadhi ya nchi ambazo hazijafikia kabisa kwenye kutoa pensheni, bado wako kwenye mifuko ya akiba ambayo mtu akistaafu anabeba chake anaenda hapati pensheni. Sisi tumevuka huko na tunafanya vizuri, lakini swala la kuwa na benki inayomilikiwa na hiyo mifuko ya wafanyakazi na bado inatoa misaada kadha wa kadha kwa wafanyakazi au vyama vya wafanyakazi ni swala jingine ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wenzetu wamejifunza mengi, na kubwa zaidi ni ushirikiano wetu sisi kama TUCTA tunaowakilisha wafanyakazi wa Tanzania pamoja na serikali. Sio kila ajenda inahitaji magomvi. Ajenda nyingi mkikaa mezani na kujadiliana, mnabishana kwa hoja na hatimaye mnafanikiwa kila ambacho mnakitaka. Ni funzo kwa wenzetu na sisi pia ni funzo kwetu kuona serikali inakuja kuonesha ushirikiano wake na sisi mbele ya taasisi za wafanyakazi za kimataifa.
Na swala la limejadiliwa hivi karibuni kuhusiana na mishahara ya kima cha chini kwa wafanyakazi. Hili limefikiwa wapi mpaka sasa?
Naam, kuhusu kima cha chini cha wafanyakazi, hilo ni la Tanzania zaidi na sio swala la shirikisho la wafanyakazi Afrika, wala sio kilichowaleta hapa. Natamani nijibie huko zaidi, lakini kuhusiana na kima cha chini cha mishahara tumeona wakati wa Mei Mosi Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba anapandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 35. Na anaposema hivi, wale wa kima cha chini wanapanda kwa asilimia 35, then kadri mshahara unavyozidi kuwa mkubwa ile percentage huwa inapungua. Na jambo hili kipindi hiki limefanyika vizuri sana. Ndio maana mlituona kama wiki moja na nusu iliyopita, wiki mbili, tulikwenda Ikulu kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumzawadia kwa kila ambacho alikifanya kwa wafanyakazi na ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa miaka mingi sana bila kuwa kimeonekana effectively. Hao ni watumishi wa sekta ya umma. Watumishi wa sekta binafsi, upandaji wao wa mishahara huko tofauti na huu wa sekta ya umma. Kuna taratibu zinafanyika, kuna kamati mbalimbali, kuna bodi ya LESCO, na vyote hivyo vimeshakaa, vimeshapeleka mapendekezo yao kwa Mheshimiwa Waziri wa wizara husika, wa Wizara ya Kazi, ambaye sasa anasubiri kupitia na kupata ushauri kutoka kwa watu wake ofisini mwake na aweze kutoa tangazo kima cha chini cha mshahara sekta binafsi kinakuwaje. Na kima cha chini cha mshahara sekta binafsi kimegawanyika pia, kinategemeana na sekta. Sekta ya ujenzi wana kima chao cha chini, lakini ujenzi kwa mfano makampuni ya ujenzi yanategemeana na daraja la kampuni. Wenye daraja la kwanza, daraja la pili, vima vyao vinatofautiana vya mishahara. Kwa hiyo wana shughuli pevu kidogo. Watu wa mahoteli vima vyao vya chini vinatofautiana, watu wa viwandani, mashambani.
Vima vya chini vinatofautiana. Kwa hiyo kima cha chini cha mshahara cha sekta binafsi kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe, hivi karibuni ndani ya mwezi mmoja au siku chache kutoka hapo, kima cha chini cha sekta binafsi kitatangazwa. Kwa hiyo swala la kima cha chini cha sekta binafsi na sekta ya umma ni cha kwetu ndani na wala hakihusiani na wenzetu wa watu.
Labda pengine kwenye watu hapa tumeona suala la teknolojia limehusika sana, kama ni senta ya majadiliano yenu, pengine kwa kiasi gani sasa mna embrace hiyo teknolojia hususan AI kuhakikisha kwamba mnakwenda kuimarisha vyama vya wafanyakazi?
Ukuaji wa teknolojia una faida na hasara. Faida yake ni kwamba utendaji kazi unakuwa wa haraka na unatumia mashine na watu wachache. Lakini mtambue, the more tunatumia watu wachache ni the more tunazidi kuwaweka watu wetu nje. Wafanyakazi wanakosa ajira kwa sababu ya hii ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo tunapenda teknolojia ikue, lakini kwa namna ambayo hautaathiri wafanyakazi wakawa nje kwa wingi. Kwa hiyo tunatamani hata vijana wetu wasomee masuala hayo. Asilimia kubwa ya vijana wenye uwezo wa kusoma masuala ya mabadiliko ya teknolojia wasome huko ili waweze kujiajiri na kuzisaidia taasisi ambazo zinahitaji hiyo teknolojia, na hatimaye tutakuwa tumefanikiwa kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira katika nchi yetu na bara zima la Afrika. Kwa hiyo hiyo ajenda ya masuala ya mabadiliko ya teknolojia ni ajenda mtambuka. Kila shirikisho la wafanyakazi nchi husika wanajadili na kutafuta namna wanavyoweza kuepuka athari zinazoweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya teknolojia duniani.
Let me begin by thanking Almighty God for the gift of life and the privilege of gathering here this morning. Distinguished brothers and sisters, recently, on 11th this month, a tragic accident occurred at Nyamdorwa Gold Mine in Shinyanga District, Shinyanga region. In this incident, 25 workers were trapped underground, and to date, only 10 have been occurred. Among them, only 3 being alive. The rescue team is working hard to rescue the rest. If therefore, I wish to take this moment to extend my heartfelt condolence to the Tanzanian Mining and Construction Workers Union, TAMICO, which is a proud member of TUCTA and by extension OATUU. In respect of those who are dead, please let us observe a minute of silence.